Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kama ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali nchini Tanzania, hasa za kisiasa na mambo mengine, basi utagundua kwamba mapema hiyo jana chama cha ACT Wazalendo kilizuiliwa kufanya mkutano wao wa ndani, ambapo walitaraji kupokea wanachama wapya zaidi ya 12,000 wakitokea chama cha wananchi CUF. Sasa baada ya kuzuiliwa na polisi kufanya mkutano ule, baadaye walienda kufanya mkutano na waandishi wa habari na kueleza kile kilichojiri. Lakini kabla ya kufika humo kwenye mkutano, wacha nikwambie kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na chenyewe kimeungana na ACT Wazalendo kulaani kile kilichofanywa na jeshi la polisi. Na kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, John Mrema yeye ana tweet, ni mmoja kati ya viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ana tweet kwamba na tunalaani kitendo cha jeshi la polisi kuzuia kikao cha ndani cha chama cha ACT Wazalendo. Aidha, tunalaani na kupinga vikali kitendo cha polisi kuvamia makao makuu ya ACT Wazalendo na kuzuia shughuli za chama hicho kuendelea. Polisi wana wajibu wa kufuata katiba na sheria. Tunalaani kitendo cha jeshi la polisi kuzuia kikao cha ndani cha chama cha ACT Wazalendo. Aidha, tunalaani na kupinga vikali kitendo cha polisi kuvamia makao makuu ya ACT Wazalendo na kuzuia shughuli za chama hicho kuendelea. Polisi wana wajibu wa kufuata katiba na sheria. John Mrema huyo akaongeza tweet nyingine kufuatia bwana mmoja anaitwa Kigogo kutweet, alisema matamko yamezidi, tunataka vitendo sasa, we are tired. Matamko yamezidi, tunataka vitendo sasa, we are tired. John Mrema akamjibu, sidhani kama Watanzania wamechoshwa, as wakichoka wataonyesha kuchoka huko bila kuhitaji matamko au wa kuongoza, as wataongoza automatic. Sidhani kama Watanzania wamechoshwa, as wakichoka wataonyesha kuchoka huko bila kuhitaji matamko au kuongoza, as watajiongoza automatic. Sawa bwana. Lakini mapema sasa Zitto Zuberi Kabwe yeye ndo alikuwa miongoni mwa wale wa kwanza kufahamisha kwamba polisi wamezuia mkutano wao. Alitweet kwamba polisi wamevamia makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo na kuyazunguka. Wamekataza kikao cha chama cha secretariat kisiendelee kufanyika. Hii imetokea baada ya kuzuia mkutano wetu wa ndani kupokea wanachama 12,600 huko Temeke. Inasikitisha, lakini hatuogopi. Polisi wamevamia makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo na kuyazunguka. Wamekataza kikao cha chama cha secretariat kisiendelee kufanyika. Hii imetokea baada ya kuzuia mkutano wetu wa ndani kupokea wanachama 12,600 huko Temeke. Inasikitisha, lakini hatuogopi. Pamoja na hayo yote ya Zitto pamoja na John Mrema, lakini ananukuliwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam anaitwa Lazaro Mambosasa. Yeye alinukuliwa akisema kwamba mkutano wa ndani hauhitaji maombi ya kibali, ila shida kipindi hiki cha mpito hivi vyama vya ACT Wazalendo na CUF kumekuwa na uhasama wa chini kwa chini. Tumepata taarifa watu wa CUF walikuwa wamejipanga kufanya vurugu pale. Lazaro amenukuliwa akisema mkutano wa ndani hauhitaji maombi ya kibali, ila shida kipindi hiki cha mpito hivi vyama vya ACT Wazalendo na CUF kumekuwa na uhasama wa chini kwa chini. Tumepata taarifa watu wa CUF walikuwa wamejipanga kufanya vurugu pale. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo imezuia imefanya polisi kwenda kuzuia ule kikao cha ndani cha ACT Wazalendo, kwa sababu kwa mujibu wa Lazaro Mambosasa ambaye ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, waligundua kwamba ndugu wa AC wa CUF kwa maana ya CUF wangeenda kuvamia mkutano ule wa ACT Wazalendo, ukizingatia kwamba hao wanachama 12,600 waliokuwa wakipokelewa ACT walikuwa wanatokea chama cha wananchi CUF CUF. Na hii ni mara baada ya kama wiki mbili hivi kupita tangu aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho cha ACT Wazalendo anaitwa Maalim Seif Sharif Hamad kutangaza kuondoka CUF na kisha kujiunga na chama hicho cha ACT Wazalendo, akitimkia huko na maelfu kwa mamia ya wanachama, wengi wakiwa ni Wazanzibari. Sasa tuendelee zetu na Twitter. Sawa eh? Halima James Mdee ana tweet: mapandikizi yapo, tunayatambua na kwenda nayo kwa akili kubwa. Tunajiumbua wenyewe ama tutawaumbua wakati mwafaka. Yapo katika vyama vyote, yamepachikwa ili yawavuruge. Bila umakini mnasambaratika. Wengi kwetu wanachemsha kwa kuwa ni taasisi imara, iko kwenye mioyo ya watu. Asa Hii alikuwa anajibu tweet ya Jimmy ambaye alisema huyo CHADEMA anataka kujiunga na CCM ni yupi huyo dada Halima, huyo CHADEMA ambaye ni TIS ni yupi huyo, kwa mujibu wa andiko la Chahali. Huyo CHADEMA anayetaka kujiunga CCM ni yupi huyo dada Halima, huyo CHADEMA ambaye ni TIS ni yule huyo ni yupi huyo, kwa mujibu wa andiko la Chahali. Ndo Halima Mdee akamjibu kwamba mapandikizi yapo, tunayatambua na kwenda nayo kwa akili kubwa, yanajiumbua yenyewe ama tutawaumbua wakati mwafaka. Yapo katika vyama vyote, yamepachikwa ili yawavuruge. Bila umakini mnasambaratika. Wengi kwetu wanachemka kwa kuwa ni taasisi imara iko kwenye mioyo ya watu. Sawa bwana. Alafu kukatokea na baadhi ya comment hapo kadhaa yanasema akili kubwa ulioitoa wapi? Nyasa na nyanda za juu kule, mimi huwa sikuelewi. Okay. Mwingine ni huyu anaitwa Peter Msigwa, huyu ni mchungaji mbunge wa jimbo la Singida wa jimbo la Iringa pale mjini. Anasema tatizo la CCM Iringa sio idadi ndogo ya wanachama wake kiasi cha kushangilia wahamiaji feki wanaodaiwa kutoka CHADEMA, bali ni kutokukubalika kwake kwa wananchi wa Iringa mjini. Kamwene. Tatizo la CCM Iringa sio idadi ndogo ya wanachama wake kiasi cha kushangilia wahamiaji feki wanaodaiwa kutoka CHADEMA, bali ni kutokubalika kwake kwa wananchi wa Iringa mjini. Kamwene. Akapata majibu ya baadhi ya watu kupitia Twitter. Skills TZ akasema jitahidi kuwekeza mheshimiwa, nao tutafanya maamuzi kwa kuangalia your record na si kwa huruma tena. Jitahidi kuwekeza mheshimiwa, nao tutafanya maamuzi kwa kuangalia your records na sio kwa huruma tena. Peter Msigwa akamjibu, wala sihitaji huruma zako, usinichague kwa kunihurumia, nichague kwa merits. Wala sihitaji huruma zako, usinichague kwa kunihurumia, nichague kwa merits. Alafu Skills TZ akamjibu, we do judge merits over demerits mheshimiwa. Haya bwana. Wasira 2015 alikuwa na kiburi hivi hivi. Haya. Tukiachana na hiyo bwana, of course hizo ndo tweet kadhaa za hawa vigogo ambao wameweza kuzitweet kwenye mitandao hiyo ya kijamii ya Twitter, na nami nikaona si vibaya pia nikaileta kwako ndugu yangu. Sasa jana chama cha ACT Wazalendo kilizungumza na waandishi wa habari na kueleza mikakati yao muda mfupi tu mara baada ya polisi kutangaza kuzuia mkutano wao wa ndani ama kikao chao cha ndani ambacho walikuwa wamepanga kukifanya. Hebu tujikumbushe japo kiduchu, alafu tuachane na taarifa hii. Niambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Bashiru ni kiongozi wa serikali? Sana fanya mikutano ya hadhara. Mheshimiwa Lowassa ni kiongozi wa serikali? Si kafanya mikutano wapi kule? Monduli. Na jeshi la polisi ni hili hili. Jeshi la polisi ni hili hili. Sasa Mheshimiwa Magufuli, na kuasa ndugu yangu, utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ujue hivyo. Utakwenda kujibu, je, wewe tulikupa fursa hii, uliwatendea haki wa Tanzania wako? Sasa kwa nini Mheshimiwa Magufuli uiandame ACT Wazalendo? Imekufanya nini? Imekufanya nini? Umefanya ziara Unguja na Pemba, hakuna hata sisimizi aliyekanyagwa. Hata sisimizi aliyekanyagwa. Alafu Kangi anasema kwamba kulikuwa sijui uvunjifu wa amani. Mbona sisi tulikuwepo hatukuona uvunjifu wa amani? Maneno ya kusema tu basi ili kujenga hoja ambazo za uongo kabisa. Lakini tunajua ni maagizo kutoka juu kwamba ACT Wazalendo wabaneni. Lakini nasema kwetu sisi, hasa mimi, haya kwangu si mageni. Haya kwangu si mageni. Nimeyazoea kabisa. Fanyeni mnavyofanya. Fanyeni mnavyofanya. Tunasema sisi Tushashusha tanga, tushapandisha sha, safari inaendelea, safari inaendelea. Hamwezi kufanya vyote.
Na hawatoweza kwanza.
Tunasema sisi safari yetu inaendelea, wala hamtotutoa katika hili kabisa, hamtotutoa kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema Kwa nini wananchi hamwachii wakatumia uhuru wao?
Sema baba, sema.
Wachieni wananchi watumie uhuru wao. Sasa kinachowatisha wao hasa ni pale ambapo watu wengi wanahudhuria katika mikutano ya vyama vya upinzani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.